Kumekucha, leo ni siku nyingine. Asante Bwana Mungu kwa kutupa neema na kibali kuiona siku ya leo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuona asubuhi njema, asubuhi ya mapambazuko, asubuhi yenye baraka, asubuhi yenye wema wa Mungu. Karibu katika maombi ya kuifungua siku. Anza kumshukuru Mungu kwa kinywa chako. Mwambie Mungu asante kwa kuniamsha salama. Mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zake ambazo ni mpya kwetu kila itwapo leo. Amini kwamba asubuhi ya leo ni asubuhi itakayoenda kutengeneza baraka ya siku. Tamka shukrani kwa Mungu hata kama kuna mambo unayasubiri. Mshukuru Mungu kwanza. Uzima aliokupa ni mtaji tosha ambao unaweza kutimiza yale ambayo unahitaji. Mshukuru Mungu. Kuna wengine majira kama haya wanaumwa, wamepokea taarifa za misiba, wengine wameambiwa inabidi wafanyie operation, wanawaza itakuwaje. Baada ya kumshukuru Mungu, anza kuifungua siku ya leo. Nenda katamke yale ambayo unatamani yatokee. Iombee siku ya leo, ibariki, itamkie baraka, itamkie ushindi. Tamka yale ambayo unahitaji siku ya leo. Hivi unajua asubuhi ya leo unaweza kugeuza mabaya yakawa baraka. Unaweza kutamka lolote na likawa. Maana Biblia inatuambia kwamba tumtangulize Mungu kwanza. Tukimtanguliza Mungu, mengine atatuzidishia. Mtangulize kwanza yeye. Tanguliza kwanza ufalme wake na haki yake, nayo mengine yote atazidishiwa. Ifungue siku kwa maombi. Fungua siku, fungua siku. Nenda kila kinyume na mipango ya shetani. Nenda kila kinyume na yule roho wa giza anayejiinua katikati yako, katikati ya mahitaji yako, katikati ya biashara yako, katikati ya kazi unayoifanya. Kataa roho ya kukataliwa, kataa roho ya kupigwa vita, kataa roho ya giza inayosimama mbele yako. Tangaza siku ya Bwana leo. Tangaza siku iliyokubaliwa na Bwana. Tangaza katika ulimwengu wa roho. Iambie siku ya leo nini unahitaji. Nami nakuombea majira haya, Mungu akutetee na ifungua siku yako na ibariki siku yako kwa jina la Yesu Kristo. Ikawe siku njema na yenye baraka, ikawe siku yenye kibali. Na kataa kila taarifa mbaya. Mungu akutangulie kama uko na safari. Mungu akutangulie kwenye hiyo safari. Mungu akutangulie unakoenda. Mungu akutangulie kwenye hiyo mipango uliyoipanga. Mungu akutetee, aibariki siku yako ya leo. Natamka ibarikiwe kwa jina la Yesu. Tunafungua siku ya leo, tunaikabidhi mikononi mwako Mungu. Naomba siku ikawe njema, ikawe ya baraka. Kila ulilolipanga baya kwa ajili yako lisifanyikiwe. Njia za adui zote ziwe kiza na utelezi. Kila analolipanga lisifanyikiwe, bali nuru ya Bwana ikuangazie popote utakapoenda. Lolote utakalolifanya likafanyikiwe. Familia yako, nyumba yako, kila unalolifanya libarikiwe. Naombea familia hiyo, naombea jamaa hiyo ibarikiwe kwa jina la Yesu, na ikabidhi mikononi mwa Mungu jamaa yote, familia yote kwa jina la Yesu Kristo. Nuru ya Bwana iwaangazie, mkono wa Bwana uwe pamoja nanyi. Mungu awatetee mnaoenda kwenye masomo, mnaoenda kwenye interview, mnaoenda kwenye biashara zenu, mnaoenda kwenye kazi zenu. Mungu awatetee. Pokea kibali cha siku, nyota yako ikang'ale, nyota yako ikaangaze. Kila uzito na ukataa, kila uzito na ukataa, na ukataa kwa jina la Yesu. Au unaenda kukutana nao, natamka kibali, natamka utisho wa kimungu. Mungu atangulie mbele yako. Kabla hujafika Mungu awe amefika, kabla hujaenda Mungu awe ameenda. Mungu akakutangulie, Mungu akutetee, asafishe njia zako, asafishe kazi yako, asafishe afya yako, asafishe lolote unalolifanya kwa jina la Yesu Kristo. Natamka baraka kwako, natamka uzima kwako, natamka ushindi kwako. Nenda kabarikiwe, nenda kafanyikiwe, nenda kamuone Bwana, nenda kainuliwe zaidi. Natangaza nuru ya Bwana iwe mbele yako, maana Kristo akasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Basi aangazie mambo yako yote, aangazie shida zako zote, aangazie mahitaji yako yote. Natamka baraka, wewe ni mbarikiwa, umebarikiwa kwa jina la Yesu. Siku yako ya leo imebarikiwa, hakuna roho ya giza itakayofanyikiwa, hakuna uchawi wala uganga utakaoinuka kwako. Nami nasema kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana utangulie mbele yako, mkono wa Bwana ukuokoe, mkono wa Bwana ukutetee. Pokea kibali cha siku, pokea heshima ya siku, pokea nuru ya siku. Siku ya leo imefanyikiwa na kubarikiwa, siku ya leo imekuwa njema na baraka. Ikawe sawa na vile tunavyoomba. Yale ambayo umeyaomba mbele za Mungu, Mungu akakujibie, Mungu akakutetee. Pokea mafanikio ya siku, pokea kibali cha siku, pokea hatima njema, hata jioni ikawe ya baraka na njema, katika jina kuu la Yesu Kristo, amen.
Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Tumia maombi haya kila unapoamka asubuhi. Utaona mambo makubwa Mungu akitenda katika maisha yako. Biblia inasema ni heri ya wawili kuliko mmoja, maana mwingine akianguka mwingine atamtia moyo, inuka, safari inaendelea. Hivyo maombi haya yatumie kama rafiki wa kiroho anayekukumbusha muombe pamoja. Ninaamini kabisa utaenda kuona baraka na mambo makubwa Mungu akitenda. Ziko shuhuda kubwa mbalimbali napokea. Naamini hata wewe utatoa ushuhuda kwa yale ambayo Mungu ametenda katika maisha yako. Mungu akubariki. Tembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.